Katika ligi tano bora barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa ligi hiyo. Ukiacha mbali ligi ya Misri, ukiachilia mbali ligi ya pale nchini Morocco, lakini pia ukiachilia mbali ligi ya pale nchini Tunisia, ligi nyingine ambayo inafuatia ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni ligi ambayo imekuwa inatawaliwa na vilabu vinne tu ambavyo ni Young Africans, Simba, Azam FC, bila kusahau Singida Black Stars. Stori ni nyingi, tunafahamu wakati huu timu zote ambazo zipo katika ligi kuu zimekwenda kushiriki huko katika michuano ya Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar. Lakini leo tunakwenda kuwazungumzia Azam FC, matajiri hawa kutoka pale jiji la maji chumvi, Dar es Salaam. Afisa habari wao kwa maana ya Thabit Zakaria Zaka Zakazi niko naye hapa na tutakwenda kuungana naye juu ya kile ambacho yeye anakwenda kukiamini. Usisahau hii ni The Golden Boot ndani ya Anwaary TV. Huyu hapa afisa habari wana mawasiliano wa klabu ya Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi almaarufu kama Wikipedia. Nataka kufahamu hasa Azam FC mpo katika kampeni za Mapinduzi Cup, pengine nyie tunaelekea pia dirisha dogo, kipi ambacho mmejiandaa nacho safari hii?
Kujiandaa nacho kwenye dirisha dogo au kwenye Mapinduzi Cup?
Yote kwa pamoja.
Haviwezi kukaa pamoja hivyo, ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tuanze na
Kwamba Mapinduzi Cup tulishajiandaa na tuko kwenye mashindano sasa. Kwa muda huu sasa sio kujiandaa, muda huu wa kushindana na tuko tayari kwa kushindana.
Ndio, sasa
Kusajili, sisi kama timu kubwa na timu zingine zozote, dirisha likifunguliwa lazima lisajili. Yaani kusajili huwa ni kawaida, dirisha likifunguliwa watu, yaani kama vile kukikucha watu wanatakiwa waamke asubuhi. Hiyo ni kawaida tu.
Ndio.
Sheria FIBA au nini, lakini ni kawaida kwamba kukikucha watu wanaamka, kukikuchwa wanakwenda kulala. Dirisha likifunguliwa linasajili, kawaida hiyo.
Ndio. Kwa hiyo umezungumza kuhusiana na kufanya usajili, lakini vipi kwenye eneo la kuacha wachezaji ambao wameona hawana performance nzuri kwenye kikosi chenu?
Hiyo yote ni usajili, yaani kuna uhamisho na maingizo mapya na yanaondoka. Hilo sasa linabaki kwa mwalimu. Yaani sasa hivi hapa siwezi kukutajia nani anakuja, nani anaondoka, siwezi kujua yote hayo. Lakini kimsingi ni kwamba nia ya kuingiza watu wapya ipo. Yeah.
Na mwendelezo ambao mmekuwa nao mara baada ya kumfunga Simba kwenye mchezo wa mwisho wa NBC, na kabla ya hapo mlikuwa mna struggle sare nyingi kweli kweli, Thabit Zakaria. Pengine tuendelee kukiona kile ambacho kilitokea dhidi ya Simba au mtarejea pale pale ambako mlikuwa mmepata sare nyingi?
Hilo siwezi kulijibu kwa sababu ni utabiri sasa. Utabiri ni tofauti na mpira.
Thabit Zakaria, swali la mwisho ni kuhusiana na timu yetu taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Mechi mbili za mwisho tumepoteza tukatoka sare 1-1 huko nchini Morocco. Mechi ya mwisho kesho dhidi ya Tunisia. Pengine wewe kama shabiki lakini pia Mtanzania, kipi ambacho nakiona kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Kuona not really, mimi naomba heri tu tushinde, angalau tuweke historia kwamba tumeshinda angalau mchezo mmoja. Na kama tutashinda tunajiweka nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Hicho ndio kitu ambacho naomba. Swala la kuona sasa hivi sio cha msingi sana kuona. Sasa hivi ni kuomba timu yetu ifanye vizuri ili kama Watanzania tusimame tuwe mstari wa mbele.
Haya, mimi nikushukuru sana Thabit Zakaria, Wikipedia.
Asante sana.
Naam, hicho ndicho ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi juu ya mipango ya klabu yao kuelekea dirisha dogo la usajili, lakini pia umemsikia hapa akigusia kwa undani kidogo juu ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo huko nchini Morocco imezua gumzo kubwa mara baada ya kuonesha performance bora katika michezo yake miwili ambayo amekwenda kucheza. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Nigeria Super Eagles, mchezo wa pili ukawa dhidi ya Uganda The Cranes, lakini pia kesho watakwenda kukipiga dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia Eagle of Carthage ya katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi. Kipi ni kipi? Usisahau hii ilikuwa ni The Golden Boot ndani ya Anwaary TV na mimi ni Leopard John, sauti ya mvua.